فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema baadhi ya mabenki ya Kiislamu yanalipa faida kwa hesabu ya saving, hesabu ya taufir, kutokana na pesa zako ziliopo kwenye account, na pia wanakupa bure takafuli ya maisha, na hiyo faida hulipwa kila mwezi. Je, hii inajuzu? Sio riba? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba benki za Kiislamu inavyotarajiwa kwamba zinafuata hukumu za kisheria katika miamala yake ya kibiashara, na watu wanaweka pesa benki huwa wanaweka kwa njia ya kushiriki na benki katika hizo biashara zake, halafu kugawana hiyo faida. Kwa hivyo ikiwa zinafuata hukumu za kisheria kama inavyotarajiwa, basi wenye elimu wameruhusu kwamba hiyo faida inaweza kugawiwa kila baada ya muda fulani, ingawa kimsingi ilikuwa faida igawiwe mwisho wa mwaka baada ya kuonekana biashara ishatia faida, yani kiasi kinachotarajiwa kwa mwaka. Wakati ule zinatazamwa gharama, halafu ile faida inagawiwa kwa mujibu wa asilimia ambayo wameafikiana katika mkataba. Kwa hivyo kinachogawiwa ni faida, hawapewi pasenti au asilimia ya rasilimali ambazo wameziweka katika hiyo hesabu yao, lakini wanapewa asilimia fulani katika faida, ila tu ikiwa benki zina utaratibu wa kugawa faida kabla ya kutimia mwaka. Kwa mfano, baadhi ya mabenki wameamua kwamba faida igawiwe kila miezi mitatu. Kwa hivyo ikiwa mtu atatimiza pesa zake alizoziweka miezi mitatu, anaweza kupewa faida ya ile miezi mitatu ya mwanzo, hata kama atazitoa baada yake. Yule ambaye atazitoa kabla ya kutimia miezi mitatu inakuwa hatopata katika ile faida. Kwa hivyo utaratibu huo unaweza kuruhusika kisheria kwa mujibu wa maneno ya wenye elimu. Ama kuhusiana na hii takaful ya maisha, sijifahamu nini anachokusudia hasa. Kwa hivyo tunapenda ikiwa atalieleza tena hili swala na akasema inakusudiwa nini hii takaful ya maisha, hapo ndipo tutaweza yani kumpatia jawabu insha Allah.